Sasa tunashuhudia kuna mahusiano, kuna watu wanapendana kwa dhati, lakini linapokuja swala la dini inakuwa ni kikwazo kikubwa. Wote wanakuwa wanavutana, kila mmoja anataka mwingine amfuate yeye. Watu kama hawa wanatakiwa kufanyeje ili wawe salama? Kwa sababu wameunganishwa na mapenzi na mapenzi yao yanaonekana kama ni ya kweli.
Unajua, wakati mnaanza mazungumzo haya ya mahusiano kuelekea ndoa, lazima mtumie akili kabla ya hisia. Mimi na huyu tuna chemistry, tunaendana. Vipi kuhusu familia zetu? Sisi Watanzania na Waafrika kwa ujumla ni watu wa kijamii. Tunajali sana kuhusu jamii na familia zetu kuliko mtu yoyote. Na hata kama tumeenda kutafuta maisha huko duniani tukawa tumeshindwa, familia zetu muda wote zinatupokea. Hata tukirudi na watoto wanne, hatuwezi kufukuzwa. Tukapiga simu kwa mama, mama mimi nimekwama huko, hawezi kukwambia huku usije. Tofauti na wenzetu. Hata wazee wetu, wazee wao wakiwa watu wazima wanawapeleka kwenye vituo, hawezi kuwachukua waishi nao nyumbani. Kwa hiyo ufahamu kwamba mke au mume anayekuoa hata kwenye njia moja au nyingine itabidi amehusiana na familia yako, na familia yako inabidi ikubaliane naye. Sio lazima wampende, lakini wakubaliane naye. Sasa wewe unajifahamu kwamba wewe baba yako labda ni archbishop fulani, au ni mzee wa kanisa fulani, au ni mchungaji fulani. Na wakati unazungumza naye kuhusu matani ya kwamba wewe una binti wa dini tofauti, umeona msimamo wake ulivyo. Ukiongea kama matani, kwa sababu kabla hujapeleka taarifa lazima upime maji. Ukiongea kama matani, umeona msimamo wake kwamba ni msimamo ambao hawezi kubadilika, sio liberal. Babako yeye wanaita ni mhafidhina, wao ni watu wenye msimamo mkali. Sasa wewe ukiendelea na huyu msichana wa watu kwa miaka 3 na ulikuwa unamzini, ulikuwa unampa ahadi, nitakuoa, nitakufanyia haya, tutazaa watoto, mmoja ataitwa Mariam, mwingine Sara, mwingine, mmepanga kila kitu mpaka nguo za watoto mtaanika kamba gani? Kweli unategemea kwamba ukija kumwambia baada ya miaka 5 kwamba bwana yeye mimi na wewe hatuwezi kuoana kwa sababu baba yangu ni mchungaji hawezi kukubali, utakuwa umesababisha madhara kiasi gani kwa binti? Na labda alikuwa na miaka 25, unakuja kumwambia yuko na miaka 30. Tayari pressure sijaolewa miaka 30 imefika, yuko nayo. Obviously atafanya maamuzi ambayo sio sahihi ya mwanaume kwa sababu atakuwa na pressure. Na wewe labda una miaka 35, utafanya maamuzi ambayo sio sahihi ya mwanamke kwa sababu ya nini? Ya pressure ya kukosa mtu ambaye uko naye. Kwa wewe na yeye mtaingia katika ndoa na watu tofauti, mwisho wa siku mtabaki mnazini. Bana mimi nimeolewa tu na huyu, lakini mtu wangu hasa nilokuwa natakiwa niwe naye ni fulani. Kwa mnajikuta mnawaumiza watu wawili kwenye ndoa kwa sababu ya kushindwa kufanya maamuzi. Kila mtu anajua familia yake. Ni uongo mtu kukwambia kwamba wamekukataa eti kwa sababu ya dini. Alijua from beginning kwamba watakukataa. Lakini anaamua kukulead on, kukubeba ujinga kwamba wamekukataa hivi sasa, lakini anajua toka mwanzo kama mama yake apendagi wasichana wa Kisambaa, apendi. Kwa mtu akija kukwambia mamangu amekukataa kwa sababu ya dini, ya kabila, sio ya nini, he knew from beginning, alikuwa anajua. Lakini alikuwa anataka kwanza akupotezee muda wako ili akija kukuambia aweze kukucontrol. Wewe useme basi ni wewe tu hivyo hivyo, uwe kazi yako wewe ni kumnyenyekea. Unajua kuna watu wanapenda kunyenyekewa, eh? Iwe kazi yako wewe ni kumnyenyekea, kumfanya yeye ndio kama Mungu. Kwa sababu utaona huyu amejitoa muhanga kwa ajili ya ndugu zake anioe mimi, kwa chochote anachokifanya mimi sitakiwi kumuuliza wala kumhoji. Kwa ni form ya kucontrol unaingiza katika maisha yako. Zungumzeni na watu mazungumzo magumu ikiwa na mapema. Wewe umezoeaje kuhusu mambo ya maisha? Mimi nimezoea mwanamke ndo atafute, mimi nitakuwa ninakaa tu. Sawa. Umezoeaje kuhusu malipo ya ada na matibabu ya watoto? Hiyo ni kazi ya mwanamke, hata mamangu ndo alikuwa anaifanya, mimi kazi hiyo siwezi kuifanya. Okay. Umezoeaje kuhusu kazi? Kwenye kichwa chako kazi mwanaume kwake ina maana gani? Mimi naona mwanaume hatakiwi kufanya kazi sana. Mwanaume anatakiwa relax, amsaidie mke wake kufanya kazi.
Oh, kwa hiyo mwanamke ndo mfanyaji kazi. Hata kwenye familia yangu mama yangu ndo mfanyaji kazi mkuu. Okay. Na hawa watoto tunapanga kuzaa. Unapanga kuzaa watoto wangapi na mimi? Oh, watoto wewe ukiweza 10, ukiweza 11, sawa. Na watasimamiwa wote na nani? Wewe mke wangu utawasimamia, mimi usimamizi kwa kweli siwezi, nimeshindwa. Ongea mambo muhimu mapema. Acha kuongea tu mambo ya kusema kwamba oh, ukinioa tutaenda honeymoon sehemu fulani. Jadili vitu muhimu. Mimi sipendi mke wangu aende hata sokoni. Jua mapema. Usisumbue watu baada ya ndoa. Mwanaume amenicontrol, mwanaume ananifungia, hataki hata nitoke, hataki hata niende sehemu. Jua mapema kuhusu mtu unayedili naye ni mtu wa aina gani, ni mtu anataka mwanamke wa aina gani, na kuhusu ndoa kwake, definition ya ndoa kwake ni nini, maana ya ndoa kwake ni nini. Mwanamke awe mvumilivu kwa kile nitakachokifanya chochote kile. Mwanamke awe ni bubu, asiniulize wala asiniongeleshe. Mwanamke awe kazi yake ni kunipikia na kunihangaikia. Hata kama leo umetoka kujifungua, ukirudi na kwambia nisongee ugali, kwani si umezaa tu, kwani umekufa, si usonge. Ujue anataka mwanamke alale mbele ya kitanda au nyuma ya kitanda, chini au juu. Anataka mwanamke aweje? Anataka kusikia harufu ya maziwa ya mtoto, mtu anayenyonyesha akae karibu naye. Yaani uvijue hivi vitu vyote kabla ya kuanza kujadili kwamba sijui mtakwenda wapi kukamata samaki. Yaani mujadili vitu muhimu. Na wewe unapenda watoto waweje? Watoto wako unataka waweje? Watoto wanaoenda madrasa, watoto wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, watoto ambao mama yao yuko nao karibu, na utakuwepo kwenye maisha ya watoto. Kwa kweli mimi watoto huwaga sipendi. Kama utawazaa watoto wewe ujue tu watakuwa wote chini yako. Siku za kwenda shule utaenda peke yako, mimi siwezi kwenda. Ili usije ukamlaumu mtu. Na mtu akikwambia mimi sitaki watoto, usije ukaamini kwenye maisha yako kwamba unaweza ukambadilisha eti apende watoto. Mtu kashakwambia mimi sipendi watoto kwa sababu sipendi watoto. Sipendi tu. Oh, wewe utakuwa ni mwovu sana, kwa nini unakataa kuhusu watoto? Mimi hapa sipendi watoto. Sasa wewe utaingia kwenye ndoa unalazimisha upate mimba. Ukipata mimba na kuchukia. Bwana, si ushapata mimba, mimi sikuhitaji tena, kaa chumba cha watoto. Utaenda kwa kadhi. Bwana yeye anipe talaka yangu maana toka nimepata mimba ananinyanyasa. Jamani, mimi sawa, lakini mimi sipendi mwanamke mwenye mimba. Ananifanya najisikia vibaya. Mimi sipendi watoto wanavyopiga kelele, kichwa changu kinauma. Nimwambia mwanamke mimi sitaki mtoto. Uliambiwa yeye ndio. Sasa mbona sasa hizo unatafuta mtoto? Ah, nilijua labda alikuwa anatania. Anatania nini?